Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TEAM ZARI hapa bwana. Naona TEAM ZARI pia hawajafurahishwa na kitendo cha Diamond Platnumz jana kushindwa kujibu swali ambalo aliulizwa kuhusiana na ubini wake mpya kwa sasa hivi.
Yep.
Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba TEAM ZARI hawa bwana wamekuwa wakifuatilia sana kwa karibu na siku zote hawa wanaonekana kumtetea sana Mzee Abdul.
Ya kabisa.
Kwamba bwana hata kama ni baba mlezi lakini alipaswa kusaidiwa kwa sababu na kuheshimiwa kwa sababu wanakuwa wanamlinganisha sana Mzee Abdul pamoja na Uncle Shamte kwamba Uncle Shamte mchango wako kwa Diamond ni upi na Mzee Abdul mchango wako ni upi?
Na kuheshimiwa juu. Na Shamte.
So kutokana na maneno ya Mama Dangote ni kwamba Mzee Abdul alimpeleka hospitalini akampa jina akaja akamlea. Mama Diamond anasema baada ya kumtoa hospitalini Naisa alitembea, au sio? Kwa sababu sakulea
Ya, anasema kumlea.
Manake alipompeleka hospitalini baada ya kutoka hospitalini kutoka na Mama Dangote, Mzee Abdul akala kona, lakini Mzee Abdul anasema alimsomesha mpaka form 1.
Kila mtu alikula kona yake. Mpaka form 1.
So hapo bado kidogo pana utata, lakini kumpeleka hospitalini hata Mama Dangote alikubali.
Yeah.
Kumhudumia nini pale kipindi huko hospitalini hata Mama Dangote alikubali, lakini baada ya hospitali sasa ndo hapo kuna kasheshe kwamba Mama Dangote anasema Mzee Abdul alichapa mwendo, lakini Mzee Abdul anasema alikaa naye nyumbani hadi mtoto alipofika form 1.
Hadi form 1.
Sasa jana bwana Diamond alikuwa na press conference ambapo aliweza kuulizwa swali kwamba Diamond, hebu tuambie ubini wako mpya sasa hivi utakuwa unaitwa Nasibu Nyange au Nasibu Abdul? Kwa sababu kwanza Nasibu nani yule Mzee Abdul ameshakataa Diamond asitumie jina lake, au sio? Ehe, atumie jina lake jingine ambalo yeye anajua, lakini asitumie majina ambayo Mzee Abdul anayatumia kama vile Nasibu Abdul Ijumaa.
Ambayo anajua yeye.
So anatakiwa aitwe labda hata Nasibu Salum Nyange, au sio?
Okay. Okay.
Sasa Diamond alikataa kusema na akasema kwamba jamani, kila swali waga lina mahala pake.
Sio kila kitu unaweza kuongea.
Sio kila kitu tunaweza tukaongea sehemu yoyote. Kwa mfano hapa tupo kwa ajili ya tumewasha. Tumewasha tua Wasafi Festival sijui na nini. Tukianza kuzungumzia mambo ya chumbani na kuwa ni sehemu ambapo sipo, au sio?
Inakuwa sio fresh. Sio mazingira yenyewe.
Sio mazingira yenyewe.
Kweli.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba for the very first time Mr. Kiki Lover avoid drama questions. Mbona ulikuwa unawachambaga baby mama wako kwenye redio? Utanyoka tu mwaka huu. Huyu hapa TEAM ZARI huyu kwamba wewe mbona ulikuwa unawachambaga baby mama wako kwenye redio?
Au ni TEAM ZARI.
Nadhani ndo kipindi kile ambako Diamond ameweza kufanya interview, kipindi wametengana, au sio?
Wametengana na Zari the Boss Lady. Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba kwanza huyu Ricardo Momo juzi alimzalilisha Zari, eti alimtongoza Diamond, kwamba eti alimtongoza Diamond Platnumz. Leo yamemkuta ya mkewe Malaika kujirahisisha kwa Msizwa. Kweli Mungu halali. Anasema anashangaa anavyojisemesha eti hilo ni jambo la kifamilia. Esma kutumia busara. Kwa Zari busara hiyo ilikuwa wapi? Eti kwa Zari busara hiyo ilikuwa wapi? Kama mnasema eti Esma kutumia busara.
Akutumia. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba nashangaa kwamba shangaa na wewe busara itumike kwao tu, lakini kwa Zari ni kumzalilisha vile wanavyotaka. Haya sasa kapata karma yake, na yule mkewe alikaa yuko guilty kabisa, na one day the truth will come out. Ongeza kwamba yani alikuwa anajingatangata ulimi halafu hana hata point ya kuongea, anarudia rudia tu yale yale huku aibu imemjaa usoni, halafu akiuliza swali anaanza pinda pinda maneno huku Ricardo Momo anampa jicho kali. Yani huyu dada from her body language alitoka na Msizwa 100%, hata kama hawakuonana sauzi, ila nia ilikuwepo. Esma Platnumz, wacha kukute pia wewe Yuda tu. Na Malaika mke mpendwa wa Ricardo Momo is not a straight woman, she is just a fake pretender.
Yaani wote, yani manake huku anapigwa, ameanziwa Mondi, akalamba, akaja huku Ricardo Momo kwa kumsema Zari, akapigwa na mke wake na akaja na Esma.
Yani wote malaika. Malaika, yani malaika walishambulia familia nzima.
Yaani wote. Sasa nani ambaye ni mwema sasa hapo? Familia imesha nani, TEAM ZARI wameamua.
Huyu hapa anasema kwamba nothing like that, walipanga tu. Msizwa aliaibisha sana Esma. Sana tu na akatrendi. Huyo mwanaume aliweza hiyo familia, ilibidi wazime hiyo kiki kwa njia ya kutaja Malaika. Alimtaja ndio waambatane na Ricardo Momo huko Wasafi, wakazime hiyo kiki na stori za babake.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba Esma aliamua kutaja malaika ili wazime kiki ya Msizwa.
Ya Msizwa, okay.
Huyu hapa anasema kwamba Msizwa mitano tena jamani. Kwa sababu kwamba Zari must have question about him. Kwa sababu kwamba maneno ya kitandani ndo nini? Pesa jamani. Halafu anampigia makofi kwamba amejibu vizuri. Mungu tusaidie tuwe na mwisho mwema.
Da. Kuna makofi yanasikika pale. Kwa baada ya kusema kwa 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 kwa, kwa, watu wakapiga makofi. Maanake huyu hapa anauliza kwamba kaongea kwa maanake mnampigia makofi, kaongea point sana hapo.
Huyu hapa anasema kwamba huyu mzee walai anafanana sana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba he have nothing to say. That what happen ukipeana akili zako ufikiliwe. So yeye hawezi kujitangazia babake mzazi na heshima without hurting Mzee Abdul. What is wrong by helping that man? He is better than Uncle Shamte. Again, he should watch akina Ricardo Momo Spaces. They are the one who will inherit him with their kids. For him, he only post his kids when he when he wants kick or he is promoting his songs. Atafunzwa adabu.
Okay.
Watu inabidi ajiangalie sana. Mwingine anasema kwamba he was disappointed with her mom. Wenda hata D amechoka na mama yake. Basi tu ni mama.
Kwamba mama akachokwa na Mondi. Sio kirahisi hivyo. Sio kirahisi. Mondi aseme basi tu kwa sababu tu ni mama, lakini huenda kuna vitu, kuna watu wanasema kwamba huenda walikuwa wameshakubaliana kwamba Ricardo Momo utaenda kusema hivi. Mama na Mondi ameshajulishwa, kwa sababu hiyo ni issue kubwa sana. Huwezi kwenda kuongea bila kuwahusisha ambao ni wahusika wakuu.
Kuwashirikisha familia.
Kwa sababu Mondi ndio alikuwa mlengwa mkuu. Yaani wewe ukaenda kuongea kwamba unajua nanili mimi na Diamond tuko hivi na hivi na hivi, sio kesi. Lakini issue sasa wewe mwenyewe uamue tu kwenda kuongea, Diamond hajui, Mama Dangote hajui, inakuwa sio poa.
Bila kuwashirikisha.
Mimi naamini waliongea.
Huyo mwingine anasema kwamba hana lolote huyo Diamond Platnumz, niliwaambia. Akitangaza kwamba akitakaga kuanza show za Wasafi au kutangaza dili la 10%, siku zote wanafanyaga skendo, alafu wanaita media, wanaposti kesho nitaongea, ili wapate waandishi wengi, maana wanakimbilia huko wakifikiri ataongea yaliyotokea. Yaani hamjazoeaga tu huyu madrama yake. Phew. Hapo anajibu hivyo kwamba hapo anajibu hivyo kujifanya eti hawezi kuongea ni uongo mtupu. Hapo kashafanya interview na hao Wasafi, baada ya muda mtaziona zinarushwa kwa mitandao ya kijamii.
Kwa maana yake Wasafi wamempigia interview kimya kimya. Zila, alafu
Kwa wale waandishi wa habari wengine hawajalamba chochote.
Hawajalamba chochote. Mwisho wa siku atakuja, zinapostiwa YouTube, unaweza kuziona. Anaongea, anaelezea kila kitu. Da, huenda.
Ile pasa kwamba yani mpaka aibu jamani. Kwa sababu kwamba kashikwa pabaya Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema kwamba kasema kweli kuna pahali pa kila kitu jamani.
Okay.
Sio kila sehemu tunazungumza tu.
Unaruhusiwa kuongea. Kuna sehemu utakiwa ongee.
Kuna sehemu zingine unatakiwa uvunge.
Unapiga kimya, kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.